To Penzi Mtaani. This is Kings TV, mahali ambapo huwa tunapatana tunazungumza mambo kuhusiana na mapenzi, na kama kawaida huwa nawaambia hakuna kitu ya maana sana kama kupenda mtu na yani ile time umependwa, hiyo ndo the important thing. Welcome so much. My name is King Love and I'm not alone here. Niko na mwenzangu Queen Love.
Yeah, it's Queen Love and nawakaribisha nyi wote to Penzi Mtaani na as you know, like tunawaleteanga special visitors. Najua mko curious kujua what is the topic of today. Yeah.
Alright, karibu sana tena na pale hivyo kwa Facebook nilikuwa nimewaambia ama nilikuwa nimewapostia topic yetu ya siku ya leo. Niwakumbushe tu ni second chance in love, eh? Maybe sijui kama pale nyumbani wewe unaweza pea maybe maybe unaweza peana a second chance of love. Maybe wakati tunaongelea kuhusu second of chance in love, we are talking about the exes maybe ama about ukifikiria kitu kama hiyo tunakumbuka kuhusiana na your high school boyfriend, maybe your high school girlfriend, nacheki.
Yeah. Uh-uh.
So vitu kaa hizo. Anyway, sijui pale hivyo nyumbani kama unaweza peana second chance in love. Anyway, kumbuka kuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya 0710 77 59 57 na pia uingie side za Facebook ni @KingsFraternity, side za YouTube ni Kings TV na pia bado tuko TikTok ni Kings TV underscore all 13. Na kama kawaida ndani ya keja pale hivyo mnaona tuko na guest hapa hivi wamejitayarisha vizuri sana and welcome.
Yeah.
We have our therapist here. Daktari wa mapenzi atakuwa anatuelezea more about love, so mkuwe tayari kuuliza maswali yenu mkiwa pale nyumbani. Then we have our Selereka here, that is the lovers, wapenzi wako hapo. Hao nao wamepitia hizo macouples, hao wamepitia walikuwa wameachana then wako na another life as you can see by this unaona wako smart.
Couples. Eh, watatuambia the history.
Wako smart, yeah.
Yeah.
Then we have our celeb there.
Yay!
Yes, huyo naye atasimamia mambo mingi sana, pia atasimamia the TikTok influencer. So my youth atawasimamia pale, maceleb atawasimamia sana. Karibu sana. Thank you so much for coming.
Yeah.
I'm very excited. I'm very happy to see you.
Yeah.
Mko karibu sana.
Yeah.
Feel free na mtuambie kila kitu saa hii manze.
Mm.
Our therapist here, I don't know, sijui tutaanza sijui side gani because we have a lot, eh?
Unajua tunasemanga, tunasikianga ati ladies first, lakini hapa tunaona umetuletea mgeni mmoja gent.
Oh, ladies first. Oh, gentleman mmoja tu.
Unajua, tunasemanga men are the head.
Exactly.
Let the head speak, then the next wataongea baadaye.
Nakujaga baadaye. Sasa kama kawaida vile imesemekana, welcome so much our
Eh.
Thank you.
yeah.
Thank you. I'm privileged to be the head here. My name is Madison, a father of two, and I'm married to one wife.
All right. Thank you very much.
Napenda hiyo introduction. Unajua nasikianga men wakisema I'm married, lakini hayuko specific how many wives.
Introduction hata by the way wanawake.
You are a nice guy by the way.
Unapata kata wengine huwa introduce wanawake.
Yeah.
By the way, wewe uko fiti sana at least unaweza enjoy umeintroducewa. Wengine huwa anasema naitwa John Chase, hiyo inaishia hapo.
Hey. Inaishia hapo na niko na dem.
Anajua nini iko hapo.
Hata sema kuna dem anaishiaga tu hapo. So unapata huwa na sijui maybe hata amemintroduce ile time juu kwa hapa.
Anajua consequence.
Oh yeah.
Unafaa uchunguze kama wako introduce akati yako huko mwingine. Anyway, welcome so much.
Thank you.
Si tuende tu next kwa babe wake sasa.
Eh.
Si wangu.
Okay, I'm so much humbled to be your guest today.
Usinipige.
Yeah.
My name is Amrita, an accountant and a wife to Madison.
Ah.
Yeah. Wow.
Oh.
That's nice.
So yeah,
Hey.
Very nice.
that's good.
Before tuende kwa celeb, acha tuingie kwa therapist.
Aha.
Najua ma celeb introduction yao inakwanga ingine.
Oh, therapist hapa. Anaweza simama ataanze kudance kidogo ikuwe ni kama introduction.
Eh. Yeah.
Yeah.
So therapist.
Okay, I'm delighted this morning to be here to join you as a guest and as a therapist today.
Aha.
I'm very humbled. Ask any question and I will answer all of them.
All right.
I go by the name Brenda and I work in Nairobi.
Tuingie the one and only celeb pale hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ndio huwa anatesa pale, unaona tu ni pale side za TikTok, YouTube.
Anatesa kule TikTok.
Yeah.
Welcome so much.
Thank you so much, guys. Wasee mko aje?
Kupoa.
I'm so honored to be here kama kawaida. Jina ya ID ni Cynthia, but unaweza niita Vice, Venus Vice pale hivyo TikTok, IG, everywhere. And I'm so happy to be here. Watu wa kudance pale hivyo tunaweza patana TikTok, unaweza ni follow, it's follow, follow to follow, si ndio?
Yeah.
Make sure you like and subscribe.
Ah, very nice.
Wow.
Welcome so much. Pia msikilizaji, nikukumbushe pale, weka post uko pale manyumbani. Tuma message yako pale hivyo kwa therapist, then wako hapa, najua utasoma kitu, na pia uko pale nyumbani unaweza kucomment maybe something takusomea hapa hivi ndani ya Penzi Mtaani Show, maybe itasaidia mtu. Welcome so much, and without wasting time, I think we should dive on our today discussions, ndio?
Yeah.
Na
Hey, topic, let a topic walai.
topic ni ile ile.
Yeah.
Topic ni ile ile, if you can give me you ama unaweza pea your ex
Another chance.
chance, eh? Hey, maybe unajua by the hiyo kitu si rahisi hivi because you are imagining like maybe upatane urudiane na yule your high school boyfriend ama your high school girlfriend.
Ex.
Yani it's like it's something zenye tamu sana, si ndio?
My boyfriend out. Eh, yeah.
Aha. Anyway, welcome so much. Sasa kwanza tuingie pale hivyo kwa therapist na tukianza nitauliza swali hii kwanza. Watu huwa wanasema true love deserve forgiveness or deserve a second chance. Can you explain for us?
Okay, mi ningeanza kusema yes, true love matters.
Mhm. Mhm.
But kupeana second chance hapo iko 50-50 because inalingana what kind of mlikosania nini.
Mhm. Uh-huh.
Yeah.
That breakup, ni nini ilifanya mkakosana.
All right. Uh-huh.
Yeah.
Oh.
And I will give a story. There is someone who came and told me she's a lady.
Mhm. Uh-huh.
Yeah.
Mhm.
So she told me alipata mtoto and kijana akamwambia ye hayuko ready for
Mhm.
The man.
Mhm.
the child.
All right.
But because hataki huyo mtoto wake kumlea bila baba. So unaona anataka kupea nani?
Uh-huh.
The father of the child the second chance.
Mhm. All right. Oh.
But she tried but haikuwezekana.
Mhm.
So unaona iko a bit, iko 50-50.
Oh, so inachezea tu pale katikati, it's either inaweza kosa.
So italingana ni nini mlifanyana na ni nini itafanya mrudiane.
Aha. Oh. Sasa ni nini hii ambayo maybe ni nini hizi like unaweza angalia kwamba both side maybe wali break up, ni nini hizi huwa mtu anaweza angalia sana ujue like huyu mtu tunafaa kurudiana na yeye.
Okay, for one thing, maybe ameenda akapatana na another girl.
Aha. Mhm.
Akasema, sasa sijui niseme ni, akasema yeye anataka huyo kukuliko wewe.
Mhm. Mhm. Oh.
So si unaona wewe unaweza rudiana na mtu mwenye unajua you'll become another.
Mhm.
No.
No.
Okay.
Yes.
Yes, thank you so much. Wacha kwanza maswali ni mingi zako sana, lakini wacha tuingie kwa macouples. Macouples na mliachana and then finally mlirudiana. And for now I can see that mko smart sana na ni kama maisha mnachapa vizuri sana smart, eh.
Mm. Mm.
Wacha turudi kwa ile story yenu kwanza, mahali ambapo mliachania. Mliachania wapi? Na what ni nini ilifanyika ndo mkaachana?
Mm. Well, we were childhood friends and we dated, tulipatana shule.
Aha. Aha. Oh, high school.
Yes, tukadate until we got married.
Aha. Aha.
And then alikuwa na beshte and so I decided to try the taste of beshte.
Mhm.
Nilikuwa na aka sasa nikajaribu. Alikuwa a bit, alikuwa mnono kiasi.
Aha. Oh, alikuwa mnono kiasi.
Nikasema nijaribu hiyo taste.
Aha.
Yeah, and I cheated on her.
Oh.
Wow.
Na hapo ndipo shida ilikujia and we broke up.
Aha. Okay. Na sasa mlikuja kupatana aje? Juu finally tunaona mlikuja kupatana.
Well, it's true love kwa sababu hadi saa tulikuwa tumeachana, nilikuwa namfuatilia sana in social medias and I started like akipost kitu ni mimi wa kwanza kucomment.
Eh. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Ile mapenzi ilikuwa inatuvuta vuta.
Aha.
So I was the first one to comment, the first one to like everything.
Aha.
Uh-huh.
So hapo ndipo tuliendelea hivyo and tukajipata we are back together.
Alright.
Wow.
Tuingie kwa Madam Wife. Madam Wife, ulichukuliaje ile story bana ukaikubali kuingia box yake tena na unajua mlikuwa mshaachana, ashapata mde mwingine like you know?
Sasa umesikia tu iko ni hati.
Eh, bana, it is not easy, yeah?
Imagine ni best yangu niko very niko hapo na hapo ulifanya vibaya, acha tu nikwambie leo.
Mm. Aha. Umwambia tena alifanya mbaya. Hebu mwambie ukweli. But uliingiaje box?
Alifanya vibaya but I thank God alirudi back na tuliweza kurudiana
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Uh-huh.
and Yeah, tuko pamoja sasa and I'm so much grateful.
Ah, very nice. Nini aliconvince nayo ukaingia box yake tena? You know that is.
Unajua venye wanasemanga there is a positive nini ya internet na bado kuna negative.
Aha.
So like venye umesikia tu alikuwa akicomment the first person nikipost.
Aha.
So it's like da, yani mtu bado ananifuatilia.
Aha.
Then unajua pia mi bado nilikuwa na space yake kwa my heart.
Mhm.
Then ikakuwa tu hivyo, nikaamua kumfuatilia siku moja.
Aha. Oh.
Then nikakuwa like, unajua nataka tuongee.
Unajua, aha. Unajua wanasemaga, aha. Mhm.
Then nikamwambia no, nilikuwa najifanya sitaki, mbona nataka nikuje, si ungeenda kwa hiyo Shalin.
Aha.
Si ulikuwa unataka Shalin.
Aha. Alikuwa anataka Charlene, aha.
Unataka tuseme nini?
Aha.
Shalin amekutosha, si ndio?
Aha.
So I was like no, aka beg beg for around 9 1 month.
Aha.
Then nikaamua tu kujirudisha chini, then tukaongea and here we are now.
Mhm. Unajua wanasemaga ma couples. Oh, you have a question there. It's okay. Nimesema kwanza kabla niingie kwa yangu sasa.
Oh. Eh, sema eh.
Wanasemaga hivi, sijui unapata kama maybe wame break up, unapata kama ni dem, atarudi kwake juu maybe ana need something, maybe it was something sweet. Ilikuwa kwa ile maybe kwa nyumba yake. Maybe tuseme like an example Wi-Fi. Maybe Wi-Fi ilikuwa fiti sana manzee pale hivyo, so unasema ah ah, mimi lazima nikuje kwa Wi-Fi, maisha iko sweet sana huko hivyo. You see? So I don't know, wanasemaga hivyo, but naona time yetu inazidi kusonga.
Venye tu okay,
So I think yes.
venye umesikia we have two kids. The first kid tulipata before tukosane and the second tumepata after.
Mhm, all right. Mhm.
Sasa mapenzi imekuja ikanoga.
Ehe.
So yeah.
Ah.
If I may add to that, unapatanga watu wakirudiana, trust haikuangi the way mkianza
Uh-huh.
Yeah.
relationship.
Mhm. Yeah.
Inakuanga, unaonanga tu, he,
Iko chini.
Mhm.
enyewe hapa, hata kama nimerudi, niko 50-50.
Mhm. Mhm. Oh.
But yetu place tumefika tuko 100%.
Uh-huh.
Yeah, iko sawa kabisa.
Nimesema 90, sijasema nyingi, nimesema 90% of the couples.
Oh.
Yeah.
Let's go to our celebs there pale hivyo. And yeah, our celeb.
Celeb hapo. Eh.
Kama kuna watu by the way huwa wananiconfuse sana na nachanganyikiwa sana ni maceleb vile huwa ana handle like relationship pale hivyo because you have a lot, you have many followers, I mean, and unajua pale hivyo unajua kachali fulani, maybe machali maybe thousand, macrush ni wengi sana.
Makrashi.
So unapataga like ah, sijui utahandle aje pale hivyo, na unajua uko na chali yako, maybe you have your boyfriend who is your main, eh? Si ndio?
Ni kuna ule main.
Alafu kuna machicks.
Si kuna ule main. Kuna ule main, kuna wale macrush.
Alafu kuna wakufuata.
Unajua kuna hizi wewe unasikiaga oh, sijui mkienda pale hivyo maisha, maybe umeenda kupresent for somewhere. Unapataga mnaenda tu mna sijui huwa mnakaaga aje na your husband, you know?
Oh, my boyfriend. I'm not yet married.
How do you survive? Oh, you're not yet married? Oh my goodness, okay.
Yeah. But I have someone.
I thought you uh-huh.
So like unapatanga, for example, nimeenda somewhere, nimeitwa, maybe musician fulani ako na concert pale hivyo.
Mhm.
So naendanga like hata ukihug, if unaonanga maceleb wengi, if they hug wa hug tight.
Mhm. Mhm. Mhm.
So there's that specific hugs za our mafans.
Okay. Uh-huh.
Yeah, but pale hivyo bado ukiwa celeb ukikosa kujijua, bado unapatanga kinakulamba vibaya sana.
Uh-huh. Oh. Na sasa kuna vile huwa una maintain.
Kuna venye mi humaintain.
Unajipanga. Utatuambia tukirudi. Anyway, wacha kwanza tuingie tukunywe maji. Iko unasema?
Eh, ndio sasa acha tukunywe maji.
Exactly. Yeah.
Chunga maisha dereva na petals. Chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Welcome again msikilizaji wangu wapenzi mtazamaji ama mtazamaji. Hey, hey, nasema msikilizaji ndio niambie. Kumbe lakini wanasikiliza lakini wanatazama.
Wanasikiza na wanatazama.
Anyway, welcome again. Hapa hivi kwa show yetu ya Penzi Mtaani, tukiendelea pale kwa na mazungumzo na our guest today. Yes, and thank you so much because naona kuna wenye wanazidi kutuma ma comments zao pale. Thank you so much. Lakini tukirudi pale kwa tulikuwa tumecheka our celeb. How do you maintain that nini hug hug?
Your relationship.
Yeah.
Hizo mahag na boyfriend wake manze.
Mahag na watu wengi kuni DM pale hivyo TikTok ama IG ama kwa any social media. So like you just ignore because the moment umeanza kuentertain these fans, unapatanga like boyfriend wangu pale hivyo kwanza nakuanga na insecurities sometimes. Because like unaona kwanza tuseme mtu ni mcute pale hivyo kumliko.
Yeah.
Anaanza kuwa na so much insecurities.
Yeah.
But sahii kwa hii generation hakunanga second chance in love.
Oh.
Tunasonga tukisonga.
Okay.
Yeah, it's
Gari iendangi ikirudi na nyuma.
Mhm.
Inaendanga ikiendanga.
So you mean ours?
Nenda ikisonga.
Iende ikienda mbele.
Hakuna
Sio sisi wa hii generation.
oh.
Unajua sasa you have kids. Sisi ni Gen Z you. Sasa unaona wenyewe mko na watoi. So you are the millennials, but we are the Gen Z.
No, like impossible.
Bidhaa majenzi mnase
Do you mean like watoto wenye wako na watoto ni 2 million, million whatever?
But unaona you had that hata kama nyinyi ni ma Gen Z, you are Gen Z first borns ama
Si ni Gen Z first borns.
first born.
Gen Z ma parents.
Sisi ndio watu waanzilishi wa hiyo generation.
Wamekomaa kidogo.
So like yeah.
But so hii yetu inaendanga ikikuanga too worse. Like ukiachwa gari inaenda ikisonga.
So like I think you should follow our footsteps.
So,
Yes.
Yeah, mnafaa kutufuata, mfollow our example, right?
Mm.
We are becoming role models out here.
Tunaambiwangwa you have to kiss so many frogs until upate ule prince ama princess.
Yeah. Yeah, it's yeah.
Nyinyi wale majenzi mnasema like kugongewa ni constant, mara unasema kama ni kukosana there is no second chance.
Ah, acha na stori za kugongwa, acha na stori za kugongwa na kugongana.
Si,
Hapo unaweza achwa hata kama hujagongwa ama hujagongana.
aha.
Sa ukiachwa wewe ndio ukiendanga, kunanga stori za kurudi.
Ukiacha hakuna cha kurudi, sijui ati there is a second chance in love.
Ah, nini sasa ukirudi si atakufanyia worst.
Ah.
Sasa hizo zingine atakuacha na mtoi.
Yeah.
Sasa hizo zingine akuache saa zenye umesota kabisa kaa we ni boy, unaona?
Aha.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Yeah.
But you know, that's not about real love. Hii yetu ni real, right?
True.
Acha niwaambie,
Yes.
Mm.
niko na swali kwako Beatrice.
Mm-hmm.
Ulikuwa umeacha with your guy na ulikuwa na mtoto mmoja.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa hivi venye mmerudiana ameongeza mwingine.
Kabonus.
Do
Aha.
auoni ka kuna ile si like you guys huwa mna argue, si ndio?
Before, but sahi tunaogopa juu like anajua kenye akifanya italeta argument na kenye akifanya ita avoid argument.
Mhm. Aha. Mhm.
So like argument iko kidogo juu wagombanao ndio wapendanao au
Iko kidogo but you guys argue.
Aha.
Yeah.
Ndio, if I may add to that one,
Aha.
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 hakuna couple hainanga argument. Na ukiona nyie hamuargue,
Aha.
Mhm.
there is no love there.
Hapa kuna mapenzi.
mnadanganyana.
Hakuna
Eh.
There is no love there.
hiyo ni kudanganyana kabisa.
Aha.
So hakuna possibility ya you guys tusikie kuna issue ingine ya kuacha mnarudiana kuongeza bonus.
Hakuna. Kitu tutafanya ni kuongezea tu bonus mingi mingi, lakini kuachana
Mm.
Aha.
hiyo hapana.
Kuachana hivi.
So uko sure utaangalia another?
Mimi kwanza naona anafunga macho.
Oh.
I just
Oh, that's nice.
Unajua tunaambiwangwa what was meant to be yours
Aha.
Uh-huh.
will forever be.
true.
So and what hata kama hiyo kitu ilikuwa yako na imeenda inarudingi tu.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Ndio maana wako hapa.
And just to prove you guys wrong and the viewers, jana nilipata proposal and I hope you guys mta attend the wedding.
Wow. Mhm. Uh-huh. Wow, tutakuja.
Yeah.
And I have a question to our therapist.
Mhm.
Kuna a certain thing I saw mtu amepost like a man loving you, like akikupenda or like proposing to you, that's not love. Ati sijui like so you know all those things like men wanafanyia madem, it's not love.
Kunaambiangwa hata kijana akupeleke kwao,
Uh-huh.
Mhm.
that bado hiyo si mapenzi.
Mhm.
Love, it's all about commitment, trust,
Mhm.
Mhm.
yes, and working together.
And money.
Mhm.
Yeah.
Okay, go back to
You can't love someone because of money.
Uh-huh.
Yeah, pesa huwa zinaisha.
nikirudi pale kwa matherapist. Aha, alright.
But let me ask you one question. You know, kwa hii time ya maGen Z tunasemanga hatutakula mapenzi.
Ni kweli.
Mhm, exactly.
So like to be honest, sahi hata kama you love someone unaangalia mfuko. Is it okay?
If I may, naweza rudisha niseme pesa huwa zinatafutwa, na if nilipenda kijana because of money, hiyo pesa
Mhm.
Mhm.
ikiisha, that means love itaishia tu hapo.
Mhm.
But ungekuwa nimekupenda tukiwa chini, we have grown together, unaona hiyo love itakuwa in another level.
Oh,
Mhm.
Yeah.
Nikirudi pale kwa macouples, kuna ile unajua mbeleni the way mlikuwa sio vile vile like change, things will change, eh?
Yeah.
Kama vile maybe alikuwa na behave, vile alikuwa na behave si tofauti. So what about that feelings yenye ilikuwa pale mbeleni and right now ina change ama like is it the same ama kuna vitu mtabadilisha ama kulienda aje, especially nyinyi wenye mlipitia hapo?
Well, tukianza, bado iko imerudi sana because even the trust, unaona bado akona zile trust issues, ulinicheat, ulinifanyia hivi, but still as we grow ndio tunakuja kuingiana kabisa and ile ya kitambo ndo bado iko sasa hivi. Yeah.
Na imeongezeka.
Alright. Kwa our therapist, kuna ile limit like ya kusema ya kwamba itafikisha watano, mimi sitapea chance tena, because unapata umepea wa kwanza chance kikaumana, wa pili chance kikaumana, watatu. So kuna ile limit yenye inafaa kufika like sitapeana chance tena in my life.
Hey, chance maybe nikupe once.
Maybe once.
Yes, tumekosana sahi, then I have given you a chance.
Aha.
Maybe tuko na mtoto, nimeku insist we get another chance. But naona hautaki maybe ama unataka. Hapo unaona saa tukirudiana like this couple, si unaona walirudiana
Okay. Yeah.
Yeah.
and saa hii nini yao iko sawa.
Kabisa.
But unapatanga wakati mwingine unapewa chance but bado huyo mtu hayuko committed na wewe kama kitambo.
Alright.
So isipite mara mbili.
Okay.
Yeah.
Kwa wasila pale nimeona hadi unauliza what is going on.
Mhm.
Nitatumia an example ya this celeb anajulikana sana online, anaitwa Karangu wa Muraya.
Mm. Mm. Mhm.
Na wife wake anaitwa Triza. Hao watu walikuwa wameachana for long and then finally they came back together.
Mhm. Mm. Back together.
Huwa mfikiri kuhusiana like you as a celeb, una mind about your followers.
Mhm.
Yeah.
Watasema aje?
Yeah.
Mhm.
And then watasema aje? Because unapata kuna ile pressure fulani like umeachana na yeye, like usirudiana na yeye, sijui ni mbaya, hadi unapata una lose followers by the way because of that issue.
Mhm.
How do you handle that situation?
Ikikam ni side ya mafans, mafans hawezi kujengea nyumba.
Because bado lazima ubalance side ya mafans, bado unataka food, unataka followers, unataka ku lose wife.
Mafans
So unapata kuna ile confusion fulani kwa mind yako, mna handle aje?
Acha nikwambie kama ni mimi, for example, Karangu Muraya, like venye walikuwa wameachana na Triza, see, they came back together again. It's because these people are mature na wajali kenye mafans watasema tena.
Yeah.
Hata hiyo ati wakirudiana tena, mafans watataka kujua like mbona wamerudiana, walikuwa wameachana tena, mnasikia Karangu ako na another wife, story mingi mingi, bado inaletanga mafans bado together, ndo wajiulize mbona watu wamerudiana.
Yeah.
But sana sana as a celeb hufai kuwa tunaangalia mafans kenye watasema unless ni kitu mbaya umefanya online.
Oh.
Yeah, and what about weka celeb?
Mm. Mm. Mhm.
Unajua like ukiitwa maybe in a place like crowd ya watu, obviously unajua like people like watu wanapenda maceleb.
Mhm.
So kuna ule mwenye ata kuhug tightly, unajua uwezi like afana kuja kurukia all of a sudden.
Mhm. Mhm.
Hauta mpush, cause remember when you push one thing, watu watakuwa like uta like mafollowers wata lose interest na wewe cause wanaona like au ni mtu ako na maringo, unaona?
Mhm. Itakuwa mhm. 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 Mhm.
And at the same time unaangalia your guy, maybe your guy is jealous na unataka still to keep your guy.
Mhm. Mhm.
How unajua hapo kuna kitu like si understand how are you able to keep your fans happy and how are you able to keep your guy happy?
Yeah. Mhm. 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 No, unaona kama as a celeb, no maana unapatanga wengi wanakuanga na bodyguards ndo waweze kukeep ile boundary.
Yeah. Yeah.
Na at the same time siwezi fan hawezi kuja kunihug nimpush. I just hug, hata kama mi sitamhug ile tight venye amenihug, I'll just hug and tap tap maybe, but kuna ile boundary, unacheki.
Yeah.
So unaweza pata hadi bodyguard anakuja kumuondoa, but si ile na njia ile ya madharau, unacheki.
Yeah. Mm.
Sasa hapo ndo unapatanga like as a fan unafaa kuwa na boundaries zako, ama celeb unafaa kuwa na boundaries zako, ndo like hii kitu isikuje kukuharibia boma ama ufanye mwachane na boy wako juu ako jealous.
Yeah.
Alright. Nitasoma ka message moja hapa hivi ka the audience anasema amefurahia sana kwa nyinyi kukua hapa. And anasema hivi, and I took my ex back after a year and we are doing great now.
Yes.
Sometime apart is exactly what you need to realize how much you love someone.
Second chance do work.
All right.
Yeah. At the same time, hapa kuna mtu anaitwa Mariana.
That's
She saying like second chance is not the best because alipea ex wake second chance na alikuwa amempea two kids. At the same time, after kumpea another chance, akapata mimba, then the guy akaenda. So remember, so hapa kuna kitu bedhi inanishangaza. So second chance iko na negative na positive, si ndio?
Yeah.
So unaona, how are you able to know, like, cause a man akikuja kwako atakuja too kind, but ukimpea what he wants, ni hivyo ameenda. So how are you able to know, like, is this guy honest ama is this guy anataka tu what he wants then a step out?
All right.
Okay.
Our therapist tujibia hiyo swali.
Ni sawa.
Yes.
For one, nilisema as we start, nilisema love, giving someone a second chance is 50-50.
Uh-huh. Okay.
So number one, unapatanga huyo mtu umempea chance. Most of them wanapeana, wenye wanapeananga second chance ni kama uko na mtoto.
Okay.
Because unaonanga sasa ni huko nje naambiwa about kulea mtoto peke yangu, it's impossible.
Teseka.
But kwa generation ya sahii it's very hard kupea mtu second chance.
Alright. Nisome mtu mmoja hapa anasema naona our time imezidi kusonga sana. I think if they cheated once, I wouldn't take them back. Trust is too hard to build.
Yeah.
Yes, huyu anasema hivyo, so itakuwa ngumu sana kwake kurudiana. Sijui hapo waambie kitu because you are the one ambao ushapitia.
In true love, in true love, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Everything is possible. Kama unapenda mtu, hizo nilizotoka, mtu anakuwa blind. They say love is blind.
All right.
No.
Yeah.
Thank you so much. And because naona our time imezidi kusonga sana, I don't have a question.
I think cause time imeenda, tutawa invite tena.
Our last question.
Unajua bado the people of Penzi Mtaani wanataka kujua what happened next, si ndio?
Right.
Because of time, I think wanaweza sema like last word na tumalize show.
Yeah. So in our therapy, can you just tell us?
Naona tuanze na celeb. Unajua celeb ndo alifunga, wacha tumalizie.
Okay, sawa.
So thank you guys for inviting me here kwa Penzi Mtaani, Kings TV.
Yeah.
I'm so happy. Najua tu pale hivyo nimeongezea ma followers na tu likes.
Pia mi nisha nini follow.
Thank you so much. Kitu ningetaka kuambia, make sure you love right. Hakunanga mapenzi perfect.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Yeah, the couples. I think ni moja ataongea kwa the couples.
All right.
Choose.
Okay, nikimaliza, maybe nimalize tu na quote.
All right.
Inasema giving someone second chance, it's not that because we were wrong at the first time, but it's just giving someone the second chance because we are here to, we are grown enough and we sasa tuna understand each other better than before.
All right.
Okay, I appreciate so much for our viewers na hata kwa kutualika hapa. I hope tutaalikwa next time.
Yeah.
And mimi kitu ningependa kuambia, it's good to give someone a second chance. Yeah.
Okay.
So, yeah. It's Queen Love. Hata mimi nime learn by the lesson, kuna vitu, kuna 50-50. It's either ukue, like, it's either you give someone a second chance ama ukose kumpea. It depends with trust. Yeah, and nimekuwa co-host wa the host who is King Love. Na yeah, I'm happy for the celeb. Najua tutaongea behind the scene. Hata mi nikuwe celeb. Yeah, and I'm happy.
All right. Okay, let me say thank you so much. First of all, by the way, to come.
Thank you.
Nimefurahia sana kwa kuja na pia mmeweza communicate. By the way, viewers walikuwa na a lot of questions, but I think leo tunaweza kuzisoma zote, but next time I
Yeah.
Ambia kuna next time.
know watakuwa sorted, eh?
Yeah.
Yeah, exactly. Na mimi niseme thank you so much msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Penzi Mtaani Show. Thank you so much for tuning in. Show yetu ya siku ya leo, since the time tulianza hadi sasa tumeweza kuwa tukimalizia. Nisema nini? Yes, second chance in love. I think pia mkielewana iko fiti tu. Anyway, until next time, I is King Love. Na usisahau by the way, kama hii hujawatch ama hujaweza kama kuna kitu hujaelewa, just go there on our social media platform, Facebook at Kings TV, YouTube Kings Fraternity, yes, TikTok Kings TV _13. Bye bye.
Bye.